Katika eneo la Kabala lililoko kaskazini mwa nchi ya Sierra Leone, hali ni ngumu kwa wanawake wenye ulemavu kupata kazi za kujipatia kipato. Mariama Jalo, mkulima mwenye ulemavu, anasema wanawake wenye ulemavu wanakabiliwa na ubaguzi kwa kiasi kikubwa na matatizo mengine mengi katika jamii.
Disabled women face a lot discrimination and problems within the community.
Kutokana na hali hiyo, aliamua kuanzisha ushirika ambao unafanya jukumu la kuwatetea na kuwasaidia wenye ulemavu kukabiliana na vikwazo vingi wanavyokutana navyo pamoja na kuwapatia ajira. Kabla ya janga la COVID-19, wanachama wa ushirika huo walikuwa wakijishughulisha na ushonaji na kutengeneza sabuni, na kama ilivyo kwa mamilioni ya watu wengi duniani, nao waliathiriwa kwa kiasi kikubwa na janga la COVID-19.
As the inflation increased, we lost more customers because people for more food than those things we
Kadri mfumuko wa bei ulivyokuwa ukiongezeka, nasi tulikuwa tunapoteza wateja wetu wengi, sababu watu walikuwa wanatumia hela zao kununua chakula badala ya bidhaa zetu tunazotengeneza.
life was not easy for us because we were unable to provide for our family.
Maisha hayakuwa rahisi kwetu kwa sababu tulishindwa kuzihudumia familia zetu. Changamoto hii ikawafanya wahamie katika kilimo, lakini kutokana na ulemavu wakatakiwa kuajiri watu wa kuwasaidia kulima, na hapo ndipo mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo Duniani IFAD ukaja kuwa msaada kwa ushirika huo, kwani uliwapatia fedha za kuweza kukabiliana na changamoto za COVID-19, fedha za kuweza kuajiri wafanyakazi shambani, mbegu na zana nyingine nyingi za kilimo ili waweze kutimiza lengo lao.
If they did not come out to support, we could have been able to achieve that.
Kama wasingekuja kutusaidia, tusingeweza kufanikiwa katika lengo letu. Ama hakika ufadhili huu wa IFAD umeweza kuokoa maisha ya wengi, kwani uliwawezesha kujikimu wao na familia zao.